Okay. Kama nilivyowaambia mwanzo kwamba siku ya leo kazi yangu itakuwa ni kuzunguka zunguka tu mashariki, magharibi, nikiendelea kukusanya taarifa mbalimbali. Katika kuzunguka zunguka kwangu tena nimekutana na kaka mmoja hapa. Mimi namfahamu kama mume wa Veronica. Sasa sijui yeye kwa siku ya leo amesimama kama nani. Habari za saizi?
Nzuri dada, habari za kwako?
Salama. Kwanza nipende kukusifia, umependeza sana.
Asante sana dada.
Haya. Ningependa kufahamu pia watu wengine wanapenda kufahamu kama kwa majina yako ni nani?
Kwa jina mimi naitwa Christopher Ambrose Ngaira.
Okay, Mr. Christopher. Tunataka tufahamu siku ya leo umesimama kama nani? Kama mume wa Veronica, kama manager wa Veronica, ama umesimama kama Mr. Christopher?
Mimi nimesimama kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza kama mme wa Veronica, lakini ya pili kama ni mtu ambaye namsapoti kwenye hii industry ya muziki alionao.
Okay. Ikiwa ni moja ya mtu ambaye unamsupport dada Veronica, ningependa kufahamu machache kutoka kwako. Katika usimamizi wako kwa dada Veronica, ni magumu mangapi ambayo yamewakuta katika uandaaji wa EP?
Changamoto ni nyingi, na hasa pale unapokuta kwamba wakati mwingine anahitaji kufanya kitu lakini sasa uwezo ni mdogo. Kwa mfano anataka kwenda kushuti, lakini unakuta kwamba mpaka uweze kupata zile allocation panahitaji gharama kidogo. Ndo hizo zote unakuta sasa inabidi ujibane bane huku ndo uokoteze ili aende akafanya akatimize ile lengo alilonalo ambalo ndo kiu yake ya maisha yake.
Okay, Mr. Christopher, kutokana na changamoto nyingi ambazo mnapitia katika uandaaji wa album, siku ya leo nataka nifahamu, mmepita changamoto nyingi katika uandaaji wa EP. Vipi siku ya leo unajisikiaje, yani kuwepo katika uzinduzi?
Kwa kweli naiona ni siku ya pekee. Unajua unapokuwa ulikuwa umejificha ndani, alafu mwisho wa siku unakuja kutoka nje na kila mtu anakuona kwamba kumbe mwenzetu tulikuwa tunaona huko kimya ukipilika hapa na pale, lakini mwisho wa siku ndo wanaona kwamba kumbe ndicho hiki alichokuwa akikimbia kimbia. Kwa kweli najisikia furaha sana, hata ninapowaona wenzangu wamenikimbilia, basi najisikia kwamba kumbe kuna kitu nilifanya na wenzangu wamekuja kukiona. Basi hilo linanitia moyo na naomba Mungu aweze kunisaidia niwe na moyo huo huo, niweze kumsapoti, hata Mungu akinijalia zaidi niweze kusapoti pia na watu wengine.
Tunashukuru pia kwa kusikia hivyo. Swali langu lingine kwako ni matarajio yako, yani nataka nifahamu matarajio yako juu ya EP ya dada yetu Veronica.
Matarajio nilionayo na hasa kwa yeye, anatamani kufanya ikamilike album, lakini baada ya hapo aweze kutoa album nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo hayo yote ni changamoto ndizo tulizonazo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini kila kitu kwa uwezo wake kitakamilika kwa uwezo wake yeye, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi.
Mr. Christopher, swali la mwisho kwangu kwako, nataka nifahamu siku ya leo kwako unaichukuliaje, unaionaje, imefana au haijafana?
Kwa kweli ninaiona ni siku ya kipekee kabisa, ni siku ambayo haiwezi kukaa nikaisahau katika maisha yangu. Kwa kweli ni siku ya pekee kabisa kabisa.
Okay, asante kwa kuwa nasi, asante sana. Sherehe njema. Asante. Okay, tulikuwa na Mr. Christopher ambaye ametueleza machache juu ya dada Veronica. Yeye anasimama katika pande mbili, kama mume wa dada Veronica, pia kama msimamizi au supporter kwa dada Veronica. Nipende kukuambia kwamba usikae mbali, endelea kuwa nasi, tuna mengi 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 ya kukuambia. Kaa nasi mwanzo mpaka